Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abul Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu al-iqrari. Leo tunaingia katika mlango wa iqrari na al-ariya, na mlango wa ariya. Al-iqraru lughatan al-ithbatu, kuthibitisha jambo. Wa fi shar'i, na katika sheria, ikhbaru al-insani, kutoa habari kwa mtu, bima alayhi, kwa kile ambacho kimemlazimia kiko juu yake. Wa huwa dhiddu al-juhudi, na hii ni kinyume cha kukanusha. Mfano iqrari kinyume chake ni kukanusha, juhudi. Mkiri kinyume cha kukiri mtu kukanusha, kupinga. Na huku kasema al-iqraru athabatu, huku kasema alithbatu, huku kasema thabatu. Athabatu kubaki, kuthibiti. Wa fi shari, katika sheria kasema ikhbaru, kutoa habari, au itarafu al-insanu, au kukubali kwa mtu, bima alayhi, kwa kile ambacho kiko juu yake. Wa dhiddu juhud. Naam. An Abi Dharr radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Dharr Al-Ghifari, huyu Jundub bin Junada, mfahamu, huyu ndio mwanzo alimtolea salamu Mtume sallam amkiza Kiislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeye ndio mwanzo Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu, jina lake Jundub bin Junada radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema qala lin-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, amesema kunambia mimi mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qulil haqqa, sema haki, iseme haki, walau kana murra, hata kama kwamba ni chungu. Na muru ni dawa, iko moja dawa inaitwa muru pia, chungu, chungu. Lakini hapa japo kwamba chungu ile nini, qulil haqqa, sema haki, walau kana murra, japo kwamba ni chungu ile haki iseme. Sahahu Ibn Hibban, sahahu Ibn Hibban min hadithin tawilin, amefanya sahihi hadithi hii al-Imam Ibn Hibban katika hadithi iliyokuwa ndefu. Saqahu al-Hafidh al-Mundhiri fi at-Targhib wa Tarhib, ameleta hii hadithi al-Hafidh al-Mundhiri katika kitabu cha at-Targhib wa Tarhib rahimahullah. Wa fihi, na hadithi hii wasaya nabawiyatun, kuna wasia, ni wasia zilizohusia Mtume sallam. Wa lafdhuhu, na lafdhi yake hadithi yenyewe, qala Abu Dharr anasema radhiallahu anhu, awsani khalili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amenusia mimi bui wangu, yani mpenzi wangu, sahibu yangu mkubwa, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, an andhura ila man huwa asfala minni, nimwangalie mtu aliyokuwa dunia yangu, yuko chini yangu kwa kipato, kwa hali, mafahamu eh? Nimwangalie mtu aliyokuwa chini yangu kwa kipato, kwa hali, kwa kila namna, nimwangalie aliye chini yangu. Wala andhura ila man huwa fawqi, wala nisimwangalie aliye juu yangu alionizidi mimi kwa akili, kwa mali, kwa hadhi, kwa kila kitu, kicheo nini. Wa an uhibba almasakina, pia ameniamrisha, amenusia mimi kuwapenda maskini. Penda maskini, haya yote mazito haya. Mtu angalie mtu wa chini yake, siangalie juu. Na apende maskini. Haya yote mazito, na kupenda maskini. Kuna watu wapendi maskini, kuna tabu tu basi.
Wa an adnuwa minhum, tena na kanusia ni wakurubia hao maskini. Kuna watu wanakalia mbali na maskini, kero kwao, hususan wale maskini wakiwa hoe hai tena na wachafu, hawana usafi, ndio kabisa inakuwa kero kwao. Wa an adnuwa minhum, na niwakurubie mimi hao maskini. Wa an asila rahimi, pia amenusia niunge zao langu, yani udugu wangu, jamaa zangu wale niwaunge. Wa in qata'uni, japo kwamba wao wamenikata mimi, hawanitaki, wajafauni, na wameniepuka, wamenitenga, mimi niwaunge wao. Wa an aqula alhaqa, na pia amenusia niseme haki, walau kana murra, japo kwamba ile haki ni chungu, mimi niseme hata kama itanidhuru mimi, ndio maana yake. Wa an la akhafa fillahi lawmata laimin, na nisiogope, nisihofu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lawama la mwenye kulaumu, nisiogope. Panapo jambo la Mwenyezi Mungu mimi nisiogope, nishikelee jambo la Mungu. Sasa kama kuna mtu atalaumu, mimi nisiogope lawama yake, nisiogope kabisa. Wa an la as'ala ahadan shay'an, haya matatizo mengine. Na pia amenusia nsimuombe yoyote kitu chochote. Lakini kuna wakati mtu anakaruhusiwa kuomba. Hii omba omba hii sio omba omba, sio na maana hii. Ukaja kujikalia kitako tu mtu akomba. Zile hadithi niliyosoma nyuma kule, mtu haombi ila kama matatu. Ndio ile hadithi mtu aishike aiweke usoni kila wakati. Bie picha kwenye simu yake kila wakati, aitolia la masala mtu ndo anaweza kuomba. Tumesoma Bulughul Maram, si ndio? Haya, kama tunakumbuka. Wan astakthira yastakthira. Wan astakthira, na pia amenusia nifanye wingi wa kusema nini? Min la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah ina fadhila kubwa kweli. La haula wala quwwata illa billah. Kanusia niseme sana hii la haula wala quwwata illa billah. La haula maana hakuna jinsi ya ujanja ya kuweza kuacha maasi, wala quwwata, wala kuna jinsi ya nguvu ya kuweza mtu kufanya taa illa billah, illa kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio la haula wala quwwata illa billah.
Hapo ndio mwisho, si?
Fa innaha, hakika ile neno la ilaha illa haula wala quwwata illa billah, anasema hii, anasema fa innaha min kunuzi janna. Akamalizia hapa kusema al-ali al-azim, kamalizia la haula wala quwwata illa billah. Hadithi imekuja hivi na ipo inasoma la haula wala quwwata illa billah al-ali al-azim, sawa. Lakini hapa imemalizikia la haula wala quwwata illa billah, sawa. Fa innaha, hii la haula wala quwwata illa billah, min kunuzi janna, ni katika hizi kanzi za peponi, akiba za peponi huko. Wa qawluhu qulil haqqa, na neno lake Mtume sana amesema qulil haqqa, yashmulu qawluhu ala nafsihi, inakusanya neno lake kwa nafsi yake mwenyewe, wala ghairi, na mtu mwingine. Jisemee haki wewe mwenyewe hata kama itakudhuru, unamsemea haki mtu mwingine hata kama itamdhuru, lakini haki mseme, sawa. Wa huwa maakhudhu, naye imechukuliwa min qawli ta'ala, kutokana na neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kunu qawwamina bilqist, kuweni wenye kusimama nyinyi kwa uadilifu, shuhadaa lillahi, ala kuwa mashahidi wa Mwenyezi Mungu, walau ala anfusikum, japo kwa nafsi zenu, mwe dhidi ya nafsi zenu, ala manake japo kwamba mwe dhidi ya nafsi zenu, sawa. Sema haki. Awil walidaini, au wazazi wawili, japo kwamba wewe utakuwa dhidi ya wazazi wawili, lakini unasema haki, itabidi useme. Kwa utawapendelea, basi Mungu yupo anakuona. Mfahamu eh? Mzazi kakosa, kamkosea mtu, unamtetea mzazi, ndio unaona unaunga udugu. Hapana, kwa Mungu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa sababu ya kumasi muumbaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo masala haya yanakuwa ni mazito sana, lakini maswahaba Mtume sallam aliambiwa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Alafu au ashiratahum ulaika kataba Allahu fi qulubihim, sio al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Imo ndani ya sura sijui gani hizi katika 28 huko. Huwezi kupata watu watu wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wanawapenda wale watu ambao wanapigana vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hawa watu hao walau kanu abahum, hata kama ikiwa baba zao, hawawezi kuwapenda maadamu wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa hawa wanasimama nje kwa zuia zogo, ndio wanazuia zogo hivi. Tabu hawa. Wewe nenda kumsaidia mwenzako. Pumbaa tu barazani, sijui anapumbaa anasinzia. Mfahamu? Hata kama ni baba zao, watoto wao, ndugu zao, jamaa zao wa karibu, maana wako kinyume na Mwenyezi Mungu, huwezi kuwapata waumini wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho wakawapenda watu kama hao. Basi na kwenye haki pia, basi kwenye haki, mwenye haki apewe mwenye haki. Asijakakosana mtu mzee wake na mtu mwingine, haki kwa mtu mwingine, mtu akamtetea mzee wake, Mungu anaona, hakubali. Atasimamisha watu siku ya Kiyama, atawauliza. Kuna watu wepesi wa kukunga watu wao kutetea kwenye haki, japo kwamba yuko kwenye batili yule, haiwezekani. Wako watu wakavu kweli kweli kama hivyo. Wa min qawlihi ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mtukufu, wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Nathibitisha hizo kwamba msiseme kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa mliseme la haki, msiliseme jambo la batili. Haki zote hizi zinakwenda katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu akikengeusha akageuza, basi ajue kwamba anageuza hukumu ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ageuze hukumu zake, hazigeuziki. Mtu akijaribu kupinda pinda hivi, Mungu apinde sheria yake kwa pale pale, atakuja kukutana na mtu siku ya Kiyama ile hukumu ya Mwenyezi Mungu. Akikubali asikubali, akiamini asiamini. Wa biitibari shumuli dhakarahu almusannif huna, na kwa kuzingatia kukusanywa kwake hapa, ndio akataja mtunzi Al-Hafidh Ibn Hajari hapa taban lirafi, haida kumfuata Imam Rafi. Fa innahu dhakarahu fi babil iqrari, na yeye kataja pia katika mlango wa iqrari. Wa fihi, na ndani ya maneno haya dalalatun ala al-itibari iqrari al-insani, kuna kujulisha ni dalili ya kuzingatia kukiri kwa mwanadamu ala nafsi, ya nafsi, zidi ya nafsi yake, fi jamii umuri, katika mambo yote. Wa huwa amru amin, nayo ni amri ambayo am li jamii al-ahkam, kwa hukumu zote. Lianna qawla al-haq ala nafsi wal ikhbaru bima alaiha, kwa sababu kauli ya haki juu ya nafsi ni kutolea habari kwa jambo ambalo lilikuwa juu ya ile nafsi imelazimika na jambo lile. Mima, katika mambo yalzamuha, imelazimu ile nafsi atakhalusu minhu, kujiokoa na jambo lile, bimalin, kwa kutoa mali, au badanin, au kwa mwili, au idhin, au cheo, jambo ambalo mali ya mtu au mwili kwa udhuru mtu kaua, kakata kiungo, au idhin, kumkosea mtu heshima. Wa qawluhu, na neno lake Mtume sallam, walau kana mura, japo kwa muru, min babi tashbihi, katika mlango wa tashbihi, ni anna alhaqa, kwa sababu haki kad yasabu ijra'uhu ala nafsi, inakuwa tabu kupita ile haki juu ya nafsi, nafsi ikubali pitisha jambo la haki kinyume na ile nafsi, nafsi inakuwa ikubali. Kama yasabu alaiha isaghatul murri limararati, kama ilivyokuwa tabu juu ile nafsi kupita kwa ule uchungu, limararati, kwa machungu yake. Wayati, itakuja hii fi babi alhududi, katika mlango wa hadi kwa mbele, walqisasi, na qisasi. Itakuja nini? Ahadithu fil iqrari, hadithi za kufanya mtu na kuthibitisha kuhusu masala ya kukiri. Tayib, fiqhul hadith, katika hadithi hii inatufahamisha nini? Wujubu qawli alhaq, kwamba ni wajibu wa qawli alhaq. Pahala panahitajika kusema neno la haki, ni wajibu mtu aliseme neno la haki, asigeuze. Wala yakhsha qailuhu ghailata dhalika, asiogope mwenye kusema haki Ghailata dhalika, ghailata manake kupatwa na shari au kupatwa na halaka, akaja kahiliki kwa sababu kusema ile neno la haki, akapatwa na msiba, ndio maana ghaila. Asiogope, aiseme tu ile haki. Tumefahamiana eh? Lakini watu wapi? Watu wasemi bwana haki bwana, wanaogopa bwana. Ile neno la haki sasa ukisema sasa hii haki pia kuna watu wengine na wakera. Bwana sema haki. Kuna nini? Haitaki maana haki. Walhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Haki siku zote inakaa juu, wala haikaliwi juu. Siku zote haki inakaa juu. Kwa hiyo hadithi inafahamisha hivyo. Alafu itibaru liqrari, kuzingatia kwa kukiri min al-insani, kwa mtu, ala nafsi, juu ya nafsi yake, fi jamii umur, kwa mambo yote. Hadithi inaonyesha inazingatia, mtu akikiri nazingatiwa kukiri kwake. Faida, tunasema hii ni faida. Sayati fi babil hudud wal qisas jumlatu ahadith, itakuja katika mlango wa hadi huko mbele inshallah taala, na katika milango ya kisasi jumla ya hadithi fiha, ndani yake dhikru al-iqrari insha Allah taala, kuna kutaja masala ya kukiri insha Allah taala, akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Tayib, mlango huu umetoa hadithi hiyo moja tu, lakini hadithi hizi za kukiri ziko mbele inshallah, Sheikh anasema. Tayib, babu al-ariya, mlango huu wa ariya. Al-ariya bitashdid al-muthanna, kwa kutia shadda hiyo yeye ni nukta mbili chini, at-tahtiya, wa takhfifuha, na pia kusema al-ariya, kuna al-ariya na kuna al-ariya. Wa yuqalu, nasema aratun, wa hiya ma'khudhatun min ara al-faras idha dhahaba, na imechukuliwa kutokana na neno ile ara al-farasu idha dhahaba, pindi akiondoka. Lianna al-ariya, kwa kuwa hii ariya tadhhabu. Al-ariya maana kitu chenye kuazimwa pia, sawa eh? Pia inaitwa ariya, kitu chenye kuazimwa. Anasema lianna al-ariya, kwa kuwa kile kitu kile chenye kuazimwa, tadhhabu, huondoka, min yadi al-mu'iri, kutoka katika mkono mwenye kuazima, au min al-ar, alafu ikienda kwa nani? Ila al-musta'iri, kwa yule anayetaka kuazimwa, sawa eh? Al-mu'ir, mimi natoa kitu na kuazima wewe. Al-musta'iri wewe, al-musta'iru wewe ambaye unakuja kuazima mimi, ndio unaitwa al-musta'iri. Maneno haya mtu afahamu eh? Au min al-ar, au inatokana na ar, li'annahu ar maana yake aibu, sawa eh? Ar maana aibu, au min al-ar inatokana na aibu, li'annahu, kwa kuwa la yastairu ahadun, hataki kuazima yoyote, illa isipokuwa bihi, kwake yeye, arun, kuna ar, kuna aibu, wa hajatu, na haja, kuna aibu kwake na haja. Wa hiya fi shari, na hiyo al-ariya katika sharia, ibaratu ni ibara, tafsiri manake an ibahati almanafi, inatokana na kuhalalisha manufaa, min duni milki alain, lakini pasina kumiliki kitu eh? Nakupa kitabu hichi na kuazima ukanufaike nacho, yaliyomo ndani usome, lakini sio kumiliki, kisha urudishie mwenyewe. Pia basi baskeli, nyumba za kumazima mtu, ardhi, mshumaa utamazima mtu, mshumaa wazima bwana, mzao unahilikika, unamazima vipi? Takuletea utambi ushangua tena, hamna nta mna chochote, unasema mshumaa vipi? Nazime maji, chupa maji nazime, na maji na kunywa, unazima maji vipi? Yazimu bwana. Haya, na hii au min al-ari, au inatokana maana yake ari, pengine sio aibu kusema maana haja, ndio akasema wa haja, pengine ina maana haja hii ari haja huko akasema maana yake wakila min al-ari li'annahu la yastairu ahadun illa bi haja, ile kwamba ana haja, wa kana talabu aran, naye pia inakuja hivyo, inakaa kule kutaka kwake kama ndio aran, aibu nakwenda kwa mtu lazime kwa aibu mande moja, lakini sehemu nyingine inakuwa kama si aibu, ishakuwa jambo la desturi.
Wakila min at-ta'awuri wa huwa tanawub, yani ukaliana nauba. Tayib, an Samurata, inatokana na Samura ibn Jundabi, mtoto wa Jundab radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ala al-yadi ma akhadhat hatta tuadiya, hatta tuaddiya. Naam, hapa imeandikwa makosa, hatta tuaddiya. Ala al-yadi, maana kimelazimu ule mkono, ma kile ambacho akhadhat, mkono umechukua, hata tuaddia, mpaka itekeleze, maana irudishe kile ule mkono kitu kilichoazima. Maana yake mkusudiwa mtu, wewe uliochukua kitu cha mtu kwa njia kwa zima, imekulazima kile ulichokichukua, imekulazima mpaka ukirudishe. Ndio maana yake eh? Haya, ala yadi, juu ya mkono, maana yake mkono umelazimu mkono, maana yake kusudiwa ni mtu huyu, mfahamu, mtu aliochukua kitu. Ala yadi, juu ya mkono, maana yake sahibu yadi, yule mwenye mkono ule, ma kile ambacho akhadhata, alichokichukua kimemlazimu nini? Hata tuadie, mpaka arudishe. Imemlazimu kile alichokuwa kilikuwa mkononi mwake mpaka akirudishe, mazima. Rawahu Ahmad wal arba'atu wasahahahu al-Hakim. Amepokea Imam Ahmad na wanne wale wanne, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Wasahahahu al-Hakim, al-Imam Hakim akaifanya hadithi hii katika sahihi. Tayib. Anasema almaana alijmali kwamba alhajatu tatru ala bani adam fi ashyai makhsusatin, haja humzukia mwanadamu katika baadhi ya vitu makhsus, fi ashyai makhsus, ziyadatan ala hajati alasliya, hali ya kuzidi juu ya haja zake zile za kiasili. Inaweza kwa mtu kapata mgeni ghafla au wageni, vyombo vitoshi nyumbani. Sasa kwenda kwa jirani, bwana, naam, tunaomba mtu azime sahani 4 5 hivi na vikombe 4 5 na birika la maji, la chai, kama lipo chupa za chai tuazimeni. Ndio wanapokaa tu kuazimana vya. Naam, haja imezidi sasa. Watu wameongezeka nyumbani. Kwa hivyo fasharata shari'u, ikiweka sharti sheria, mwenye kuweka sheria nini? Mwenyezi Mungu ndo hakika na mtume majazi sallallahu alaihi wasallam. Fi hadha alhadith, katika hadithi hii, anna almusta'ira, kwamba mwenye kuwazima, yule ambaye ametaka kuwazima, amefuata kitu kwenda kuwazima, dhaminu, yeye ni atadhamini limastaara, kwa kile alichokiazima yeye, sawa eh? Wa anna alayhi, na kwamba imemlazimu yeye an yuaddia, kukitekeleza, kurudisha, kama akhadha, kama alivyochukua arudishe, asikirudishe tena kimekongoka kongoka. Wa annahu law talifa minhu shay, la kimetilifika kitu kwake, wajaba alayhi islahu, ni wajibu yake kitengeneze kitu kile. Sasa kuna vitu vingine kwa lazima mtihani, chupa ya chai mara imemdondoka mtu, imevunjika, unampelekea mtu lile bila thermos, chupa imeponyoka. Chupa 15,000 20,000, unamwambia chupa imeponyoka, haipendezi. Tafuta hata chupa nyingine japo hailingani na ile. Bwana, bahati mbaya chupa imeniponyoka bwana, au mtoto bwana kaita kikumbo. Lakini sasa tumeona tukupe chupa hii hapa, chupa nyingine japo si kubwa kama ile nzuri mpya. Basi anaweza kupata imani yule akaona do, bwana, sijakwambia unilipe bwana, si imevunjika bwana, na wewe unaweza kunazima kikombe mimi kikavunjika kwangu na mimi nikulipe. Basi bwana, ndio kakadiria Mungu ivunjike hiyo, hakuna neno. Basi ikawa sasa ushaingiza chupa nyingine akiba nyumbani, uende kwa jirani tena wazima chupa, shona hatari, umechukua chupa uende ukamlipe, maana ili kumshusha kidogo zile hasira zake. Binadamu lazima akasirika tu, lakini ukimfanyia hivyo atarudi nyuma, atanyong'onyea, atasema ah, hapana bwana, Imevunjika, kwani umevunja maksudi? Ah, sijavunja maksudi. Sasa basi mbona nilipa bwana? Ah, hii ni dhamana, lakini kweli dhamana, lakini hatufanyani hivyo bwana. Atageuka na yule sasa, ah, huyu kanijia hivyo, hapana, na mimi bwana hata nitarudi chini. Ndio kikao kama hivyo binadamu mnaishi kwa uzuri. Kile unamwendea tu bwana, bwana vyombo vyako hivi hapa. Lakini ile chupa bwana imetuponyoka, imepasuka, hapana. Na kote kunapokodishwa vyombo huko ukikivunja utalipa tu. Unapokodi majamvi, umepeleka jamvi mara umerarua, utaambiwa a utalipa, sio jamvi hilo uliochukua kwetu. Haya. Kwa hivyo wa annahu law talifa minhu shay'un wajaba alayhi islahu hatta yuaddiyahu kama akhadhahu, ni lazima atengeneze mpaka aende akakilipe kitu cha watu kiko kizuri kama alivyokichukua. Tayib. Tayib. Anasema fiqhul hadithi. Fiqhul hadithi wujubi raddi ma yaqbidhuhu almar'u, ni wajibu kurudisha kile ambacho mtu alichokichukua alikabidhi akapokea kwa mtu kazima, radi lazima arudishe. Wa huwa milku ghairi li ghairi, na ni milki ya mtu mwingine, sawaun kana wadi'atan au ariyatan, sawa sawa kana wadi'atun au ariya. Sawa ni wadia, wadia mtu kaja kuleta kitu umhifadhie wadia, kama ile visa tunasoma vile tukapewa dhamana niwekee kitu fulani mimi zangu alhaji, wadia ile sio au aria, mtu kaenda kazima kitu, basi lazima mtu arudishe. Pia fiqh hadithi inafahamisha anna almustaira dhaminu, kwamba mwenye kuazima anadhamini, yeye ni mdhamini. Wewe unaenda kuazima kitu cha mtu, unaenda kuazima chombo basi wewe ni dhamini, utadhamini mpaka umrudishie mwenye kile kile mwenyewe. Falau talifa shay'u almusta'ar, lau kimetilifika kitu, kimevunjika, kimeibiwa, kimefanyika namna ambayo kimepotea, fi yadi, mkononi mwake, lazima udhamanu mutlaqan, imemlazimu yeye kudhamini mutlaq bila qaid. Wa huwa qawlu Ibn Abbas wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, ni kauli ya hao radhiallahu anhum. Wa qala al-Hadi, al-Imam al-Hadi rahimahullah wa jamaatu wengine rahimahumullah, anasema yadhmanu in sharata al-mu'iri dhalika, atadhamini yule al-mu'iri aliotoa kitu akiweka sharti kwamba nakupa, kikija katilifika utakuja kunilipa. Akiweka sharti huyo, mimi nakuazima kitabu, nakwambia kitabu urudishie. Kija kaniambia sijui kimeliwa na panya, niambia oh sijui sikioni, utadhamini. Nikiweka sharti hiyo ndio itakuwa imelazimu. Huyu Imam al-Hadi na majamaa wasema wana watu mahodari wanasema vitabu hivi, mara kwambia bwana panya akiingia bwana kale vitabu, basi hakuna kichobakia, kitabu kizima kakimeza panya huyo. Unafahamu bwana? Kwa hiyo kwa kauli ya Imam al-Hadi na jamaa kwamba tadhamini akiweka sharti yule aliotoa kitu kuwazima, wa illa fala, ikiwa hajaweka sharti basi adhamini. Li hadithi Safwani, kwa hadithi ya Safwani huyo inakuja radhiallahu anhu, al-ati inakuja. Waqala al-Hasan wa Abu Hanifa wa akharuna, wamesema hao na wengineo rahimahumullah, al-ariya, hichi kitu chenye kuazimwa hichi, la tudhmanu illa bitaaddi, akidhaminiwi ila mtu akichupa mpaka akifanya maksudi, unafahamu eh? Fanya dharau, fanya taksiri, maana yake kila lesa ajali kama na kitu cha watu kazima katilifika hata dhamini. Hao wanasema hivyo. Ni kauli sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake Mtume sallam, laysa alal mustahiri ghaira almughil bidhammi almim fa'il mujamma almughil. Qala fi nihaya idha lam yakun fi al-ariyati wal wadi'a wa qila almughil.
Almughil bidhammi almim fa'ilu mujamma. Qala fi nihaya, amesema ndani nihaya, idha lam yakun fi al-ariya wal wadiya, ikiwa mtu hajafanya khiana katika aria, kitu cha kuwazima, na katika wadia kitu alichopewa aweke. Waqila almughil almustaghil wa arada bihi alqabidh, mwenye makusudia hapo mtu mkupokea kwa fupi. Laysa almustahiri ghaira almughil wala almustawli ghaira almughil dhamanu, haikuwa katika huyo ambaye alitaka kuwazima ghaira almughil. Mbona imekuwa inanijia kutofahamu? Na iwache hadithi nisipite sivyo. Taib, haya ndiyo mafhumu ya hadithi ya babul ariya. Na hiyo hadithi ya pili nasema, wa Abi Hurairah radhiallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, adil amanata ila man itamanaka, tekeleza amana kwa yule ambaye amekuaminisha, ameiaminisha kwako, amekuamini wewe, tekeleza. Mtu kakuweka pahala, kakupa amana, ipeleke vile vile, usipunguze. Mtu kakupa dada wa kazi nyumbani, mtafuta dada kazi, umekwenda kumtafuta ukakupa mtu, ukikaa naye ndani nyumba ukae naye kwa uaminifu, usifanye khiana. Ziko nyingi basi hizi. Hizi amana ziko nyingi kwa kweli. Mtoto wa watu, mtu mke, nenda naye kisheria kama sheria inavyotaka, usimfanyie khiana. Wala takhun man khanaka, wala usimfanyie khiana aliyekufanyia khiana wewe, kwa sababu ubaya hulipi kwa ubaya. Lakini hapa kuna tena khilafu ndani. Rawahu Tirmidhi wa Abu Daud wa hasanahu wa sahahu al-Hakim rahimahumullah, wastankarahu Abu Hatim ar-Razi rahimahullah, wa akhrajahu jama'atu min al-huffadhi wa huwa shamilu lil-ariya. Hadithi ina mapokezi namna haya. Hadithi kutoka Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema qala Rasulullah sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, adil amanata ila man itamanaka, tekeleza amana uliopewa kwa yule ambaye amekuamini wewe. Wala takhun man khanaka, usimfanyie khiana. Iko sehemu nyingi hii amana hii. Umewekwa pahala utoe maamuzi, matokeo ya watu na mambo yao na kazi zao, toa kama unavyoona, kila mmoja na kazi yake. Uchaguzi umefanya mwenyekiti wewe, amana kubwa kweli kweli hiyo. Ukigeuza kibao wewe na Mungu, basi sio yule mwenyekiti kila pahala basi. Mkubwa wewe unawafanyia mapelelezi wafanya kazi wanatekeleza majukumu yao, basi usifanye upendeleo ukawa wengine unawachochea wafukuzwe kazi, wengine unawabakisha hata kama ni wazembe katika kazi unawabakisha, utakuwa umekosa amana, uaminifu. Unafahamu? Nataka hii ni kazi kubwa kwa kweli, uaminifu. Naam. Alafu akasema hadithi hii anasema walwadia, hii anasema huwa shamilu lil-ariya walwadia, hii imekusanya kuhusu aria, kitu kile cha kuazima, walwadia na wadia, mtu kupeleka amana pahala niwekee. Hadithi imekusanya ndio adil amana ila man ihtamanaka wala takhun man khanaka wa nahwi, maana mfano hayo wasiku mengi, wa annahu yajibu adau al-amana, na kwamba ni wajibu kutekeleza amana, kama afadahu qawluhu ta'ala, kama ilivyotoa faida ya neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwenyezi Mungu amesema nini? Inna Allaha ya'murukum, hakika Mwenyezi Mungu anawaamrisha nyinyi, an tuaddu al-amanati, kutekeleza amana hizi, ila ahliha, kwa wenyewe. Walipogombolewa Maka, Mtume sana alikwenda kuchukua funguo zile za Kaaba kwa wale Banu Shayba. Banu Shayba kama sitakosea, ndio funguo zinakaa kwao, na wao walikuwa hawajaslimu. Lakini Mwenyezi Mungu akasema, akateremsha aya hii, anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, wakarudishwa funguo zao wale za Al-Kaaba, japo si Waislamu. Kisha iliwapelekea wakasilimu, na mpaka leo funguo za Al-Kaaba zinakaa kwa wale jamaa Banu Shayba. Unafahamu eh? Asikae kwa wafalme wala kwa wizara la uqafu wala wapi. Mpaka leo wanaheshimu aya hii. Wahabi wao tena utawala ule, hizi funguo za Kaaba ziko kwa wale mabwana wale.
Banu Shaiba nafikiri kama hivyo, kama sikosei. Hiyo aya moja hiyo. Wa qawluhu, neno lake Mwenyezi Mungu, neno lake Mtume, wala takhun man khanaka, neno lake Mtume sallam, dalilu ni dalili ala annahu la yujaza bil isaati man asaa, halipi kwa kufanywa ubaya kwa mtu aliyefanya ubaya. Wahamalahu aljumhur, jumhur wakaichukua hii ala annahu mustahabun, inasuniwa lidalalati qawli ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi mtukufu. Inafaa mustahabu nini? Kumlipa mtu akifanya ubaya akalipwa naye ubaya. Na wao wametolea dalili jumhur, wanasema nini? Wajazau sayi'atin sayi'atun mithluha, sio eh? Malipo ya ubaya ni ubaya mfano wa ule ubaya, ubaya kwa ubaya, anasema fanya kwa sababu ni hivyo. Wao wanasema kwamba akifanya mtu khiana naye atafanywa khiana, ya khiana naye atafanywa khiana. Wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bih, aya hiyo inasema, sijui maana yake nini, mkitaka kutesa sitobahatisha, ndio iachia kama ilivyo. Ala jawazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema naye, unaona hiyo, wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bih. Mtu akitazama hiyo aya inasema nini maana yake? Ala jawazi, na kwamba jua kujuzu. Wa hadhihi hiya alma'rufa, haya ni mambo ambayo maarufu yanajulikana bi masalati dhafar. Hii katika masalati dhafar, mtu kupata kitu ana haki yake. Huyu mtu ana haki yangu mimi nataka kunilipa, basi kipata kitu chake chochote utakidhi kwa ile kitu chako unachomdai, ndio masalatu dhafar inaitwa hiyo. Mfahamu eh? Wa fiha aqwalu lil ulama, na kauli za ulama. Hadha alqawl alawwal, kama kauli ya mwanzo, wa huwa alashhar, ndio mashhur min aqwali Shafi'i, katika aqwali za Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Wa sawa kana min jinsi, na sawa sawa ni katika jinsi ma akhadha tuchukua alayhi au min ghairi jinsi. Wewe unamdai baskeli, kile unapomwambia baskeli yangu niletee hataki, kila unapomwambia niletee baskeli yangu, siku ukamkuta na kichwa cha cherehani, amba mimi nakichukua leo hichi. Ambia hapana, nachukua cherehani. Yeye yuko pale anashona cherehani yake, ambia hii cherehani sasa mimi nachukua hii, kama utaleta baskeli haya ulete, mimi ndio tena ndo nakupa muda wiki moja, huleti ndo najua huna, basi mimi hii nakidhi haja yangu. Sasa unatazama, je, itakuwa sawa sawa na ile baskeli? Ikiwa sawa sawa sawa, isiwe kimezidia, sawa eh? Tudhafari. Wathani yajuzu idha kana min jinsi ma akhadha alayhi la min ghairi. So kwa la kwanza ni hiyo kwamba sawa kana min jinsi ma akhadha alayhi au min ghairi jinsi, unamdai kama hivyo baskeli, lakini unaona baskeli akuletea, umepata cherehani umechukua. Athani, kauli ya pili, yajuzu, inajuzu idha kana min jinsi ma akhadha alayhi, ma ukhidha alayhi, ikiwa kachukua kile ambacho kimechukuliwa kwake. Baskeli mara mkuta baskeli nyingine, ambia oh, una baskeli leo utanipa mimi, shuka bwana. Unafahamu eh? Inajuzu ile jinsi ile ile baskeli. Lidhahiri qawli, kwa dhahiri ya neno lake, bimithli ma uqibtum bi, kwa kufuata ile aya, fa idha wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bi, sawa. Wa qawlu mithluha wa huwa ra'yu al-hanafiyya wal muayyad au muayyad, na hii ni rai ya Imam Abu Hanifa na muayyad. Wa thalithu, ya tatu hiyo kwamba lazima kile kile, kauli ya huyo Hanafia na mwingine. Wa thalithu, kauli ya tatu ila kwanza Imam Shafi, unaweza kuchukua hata kama si mfano wa kitu kama kile. Wa thalithu, kauli ya tatu, la yajuzu dhalika, haijuzu illa bihukmi alhakim, ila hakim hukumu lidhahiri, kwa ile kwa dhahiri, lidhahiri nahi fi alhadithi, kwa dhahiri ilikuwa makatazo katika hadithi, wa kauli taala, na kwa neno lake Mwenyezi mtukufu, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu baina yenu nyinyi kwa batil, baadhi yenu kwa baadhi, mtu akachukua mali haifai, hata kwa mdai, pelekana naye kwa hakim atahukumu basi. Usiingie katika mapito ya Imam Shafi, unaweza kujipita ukachukua jinsi yako kitu kingine japo sio jinsi ya kile kitu unachomdai, ujilipe. Imam Shafi inajuzu, na ni sio kama kabuni tu, ndio jitihada yake na dalili zake. Na kwa Abu Hanifa anasema huwezi kuchukua jinsi nyingine, sharti iwe kile kile, yeye na al-muayyad. Kauli ya tatu, haiwezekani kwa namna zote zilizotangulia, mpaka uende kwa kadhi, kwa hakim akuhukumie, mimi ana haki yangu bwana huyu, kishanisumbua muda mrefu hata kunipa. Tumefahamiana eh? Ndio adil amana ila man itamanaka wala takhun man khanaka. Imekuja tena akwali hizo.
Waujiba, lakini pamejibiwa annahu laysa aklan bil batil, mtu akichukua njia hiyo achukue kwa batil bwana. Wal hadith, hadithi yahmilu fi au yuhmalu fi an-nahy au yahmilu fi an-nahy, kukataza ala tanzih, kama sio haramu. Arabi, kauli nne Ibn Hazm na Ibn Hazm rahimahumullah, annahu anasema yajibu alayhi an ya'khudha biqadri haqqihi, ni wajibu achukue. Wewe unamdai mtu kitu fulani atakupa, utachukua kiasi cha haki yako unavyomdai. Sawa kana min nawi ma huwa lahu au min ghairi, ukaingia kama Imam Shafi, sawa kwamba utachukua nao ile ile sampuli mdai kitu fulani kile kile au sampuli ya kitu kingine, lakini uchukue kadri ya ile haki yako unamdai yeye, sende zaidi. Sawa eh? Tayib. Wayabiu, na atauza, wayastawfi haqa, na atajilipa haki yake. Fa in fadla, pakizidi kitu, ala ma huwa lahu raddahu lahu, pakizidi kitu kile kilichozidi utamrudisha mwenyewe. Kama vile unamdai baskeli, ukachukua cherehani pengine iko juu kuliko baskeli, utaiuza ile, utachukua kipato cha kuweza kupata baskeli yako, kilichozidi ambia hichi shika. Sasa utaangalia mwenyewe, utaongezea urudishe cherehani au utaongezea baskeli yangu ulikuwa haja nayo, kwamba kumbe baskeli kumbe unadhiki nayo, utaenda kujinunulia baskeli yako sasa mwenyewe, lakini mimi nishajilipa hapa. Tupo haya. Wa in naqasa wa in fadala ma huwa lahu raddahu lahu au liwarathati au warithi wake kama yule amekufa. Wa in naqasa, ikipungua, bakia fi dhimmati man alayhi alhaq, kachukua kwa ile jamaa kitu lakini kauza pia, bado deni lake halijakamilika, bado ana kitu anamdai, hicho hataki hakijatosha bado, basi patabaki kitu yule bado anadaiwa. Akija kupata kitu kingine atachukua. Katia kofia nzuri siku hiyo siku ya Idi, ambaye nakuachia hapa tu kuswali, ukitoka nje nachukua kofia. Hii kofia ukitoka nje utanipa. Ukitaka wewe vurugu itaanguka vurugu. Utaivua taratibu utanipa mimi. Mimi nitatia mfukoni sitoivaa hapa. Wewe tembea kichwa wazi, lakini kofia utanipa. Yanafanyika mambo hayo. Basi itakuwa hakuna shida. Mpaka utajilipa kidogo kimoja kimoja utachukua. Mpaka mwisho atabaki ndani mpaka apate haki yako akupe au mpaka mauti yamchukue. Naam. Haya. Fa in lam yafal dhalika fa huwa asin lillahi azza wa jalla, akitofanya hivyo atakuwa asi kwa Mwenyezi Mungu. Illa yuhalilahu wa yubru, illa yule jamaa atakuwa asi yule aliyokuwa amefanya khiana yule, ila yule jamaa mahalalishie, wa yubru, na msamehe, fa majurun, na yule jamaa akifanya hivyo atapewa malipo. Katika watu ambao watapata kivuli siku ya Kiyama ni mtu kwa unamdai ukamsamehe, andaliwa kupata kivuli wewe siku ya Kiyama. Haya, hadithi na maneno mengi, ina sherehe ndefu. Tutafikia hapo, tutazame yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Naam, anasema fiqhul hadithi huku nayo pia ndefu. Fiqhul hadithi anasema wujubu adai al-amanati umuman, wajibu wa kutekeleza amana umuman, kwa kuenea kwa hali zote, min wadi'atin au ariyatin au ghairi dhalika. Wadia, kitu kilichowekwa hifadhi, mtu kaleta kitu hifadhi, muhifadhie, lazima utekeleze, umrudishie mwenyewe akitaka, siku yote akija kifuata amana yake umpe. Au aria, au wewe umeazima kitu kwa mtu, umemaliza haja yako, matumizi ya manufaa, mrudishie mwenyewe, sio baki nacho tena nyumbani. Kuna watu wanapelekwa vyakula majumbani, sinia inatoa chakula, anapelekwa sahani ya chakula, ile sahani anabaki nayo yeye nyumbani, anataka kurudisha kwa yule mtu aliyotoa ile sahani ya chakula, mpaka ufuate ile sahani bwana. Kweli haionekani, ngoja yule alipokea akija tutakwambia imependwa hiyo sahani, maana hataki kutolewa. Na watu ufanya hivyo. Basi adil amana ila amani tamanak, tekeleza amana kwa yule aliyokuamini, wala takhun man khanak, usifanye khiana aliyokufanya khiana ukamfanyia naye khiana. Umepewa chakula, umeletewa bajia, rudisha sahani ya watu, unakaa nayo utakutoa vibakuli wewe, rundo viko kwa mtu vibakuli vya Anapelekwa jela. Wanafanyana wengine watu hivi. Wanaleta tambi, wanapeleka makopa, wanaleta vipoi, wanapeleka ndizi mbivu. Sahani za kuja huku nzuri zinazuiliwa, sahani za kwenda kule zinarudishwa. Mbona urudishi sahani za mwenzio wewe? Ndio adil amana. Adamu jawazi khianati alkhain, kosekana kujuzu kumfanyia khiana aliyofanya khiana, usimfanyie khiana. Wa allati qulna inna masalatu dhafari, hipo katika masalatu dhafari ya kaushauli dhalimi fi yadi madhlumi, kinatoka kitu kwa yule dhalim tukawa na mkono ule aliodhulumiwa. Walil ulama fi dhalika qalu, na wanazuoni wana kauli ndio zile tulizozungumza. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.